Wapenzi watazamaji wa TV yetu SLC Network, karibuni sana. Mpo na mimi mtangazaji wenu Rehema Aidan Maganegani. Leo hapa usharikani kwetu Salasala tulikuwa na semina. Semina ambayo ilikuwa tunafundishwa vijana jinsi ya kujiwezesha sisi wenyewe kwa mikopo, kwa yani vitu ni vingi vingi, na tulikuwa na wageni kutoka Maendeleo Bank. Tuko hapa na kaka ambaye alikuwa anatufundisha vitu vingi vingi kuhusiana na Maendeleo Bank. Kaka, karibu sana. Jina lako?
Kwa jina naitwa Emmanuel Mbeleka, ni meneja msaidizi wa mikopo Maendeleo Benki.
Okay. Sasa kwa kifupi kile ambacho umetufunza tunakukaribisha utuelezee na sisi ili na wengine waweze pia kufaidika kile ambacho sisi tumekifaidika leo. Karibu.
Asante. Nianze kwa kueleza kwamba tumekuwa na semina ambayo ilikuwa ni nzuri na imehudhuriwa na vijana wengi, lakini kubwa hasa ambalo tumeweza kulizungumza ni kuhusiana na elimu ya ujasiriamali, kwa sababu ukiangalia sasa hivi vijana wengi hawana ajira. Kwa hiyo tuna base zaidi kwenye kuwafunza kuhusiana na ujasiriamali kabla hawajafikia kwenye level ya kupata mikopo. Kwa hiyo kwenye swala la ujasiriamali tumeweza kuzungumza namna ya kuanzisha biashara, lakini pia namna ya kuisimamia biashara na pia namna ya uhusiano kati ya biashara na taasisi ya kifedha. Na uhusiano kwenye taasisi ya kifedha ndipo ambapo tukazungumzia mambo ya mikopo. Tukazungumzia mikopo na hasa ulengwa ulikuwa kwa vijana. Kwa hiyo mikopo tuliangalia ambayo inaweza ikawasaidia ni mikopo ya bodaboda, hizi pikipiki, lakini pia mikopo kwa ajili ya kuboresha makazi. Na kwa bodaboda tukaona kwamba itawasaidia zaidi kwa sababu sio lazima aendeshe yeye, lakini pia anaweza akampa mtu akafanya kazi, ila naye ikawa inamuongezea kipato kwa ajili ya kuboresha maisha yake. Kwa hiyo tukaeleza pia na mikopo mingine tulionayo, mikopo kwa ajili ya wajasiriamali wengine wadogo wa kwenye vikundi, tuna wajasiriamali wakubwa, na mlengo zaidi na mkazo zaidi uliwekwa kwenye mikopo ya bodaboda ambayo ndipo ilionyesha vijana wengi wana interest sana. Na kwa hali ambayo nimeiona mpaka tunamaliza semina hii, ni wengi wamevutiwa nayo na wengi watanufaika kupitia mikopo hiyo.
Haya, kama hayo mloweza kuyasikia kutoka kwa kaka meneja hapa, lakini pia hata wale ambao watakuja kuiangalia baadaye hiki kipindi wakitaka na wao pia kunufaika wafanyeje? Tuambie kwa ufupi.
Asante. Kwa namna ambayo mtu anaweza akanufaika ni kwa kupitia sehemu ambayo anaabudu, lakini pia sehemu ambayo anafanyia shughuli zake. Kwa maana hiyo ni kupitia sehemu anayoabudu, atapita kupitia mchungaji, mchungaji atamtambulisha na pia tutamwezesha bodaboda kupitia utambulisho wake huo ambao unatoka kwa mchungaji. Na mikopo hii haina dhamana, kwa maana kwamba ninachokukopesha ndo dhamana hiyo hiyo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa kijana yeyote kunufaika nayo. Lakini kwa yule ambaye ana shughuli yake ya kiuchumi, huyo tutamkopesha tukiamini kwamba atakuwa na uwezo wa kulipa kwa sababu ana vyanzo tayari. Kwa hiyo pikipiki itakuwa ni kitu ambacho kinaenda kuongezea vile vyanzo ambavyo anavyo. Kwa hiyo naamini kwa hayo ni kweli kijana anaweza akanufaika kupitia mikopo hii tuliyo nayo.
Asante. Pia wengine wanaweza wakawa wanataka ile mpaka tukae tuonane hivi tu kuangalia hivi, tutafikaje, tutawapataje, tutawaonaje, hivyo tuambie.
Asante mtangazaji. Kwa sasa Maendeleo Benki tuna matawi matatu. Tuna tawi ambalo liko Mwenge, chuo cha Tumaini, pale pale mlangoni, lakini pia tawi la pili lipo Kariakoo kwenye hostel karibu na kanisa la Kiluteri, kwenye hostel za Kiluteri pale. Lakini pia tuna tawi letu ambalo liko makao makuu ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, pale linaitwa tawi la Luther House, na hapo hapo ndo makao makuu ya Maendeleo Benki. Lakini pia unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba ya aidha mfanyakazi mmoja mmoja, lakini pia kuna namba ya taasisi. Ila kwa urahisi zaidi kwa mikopo hii, ningeomba watu wawasiliane kupitia namba ya 0713 833 533. Hapo wataweza kuwasiliana na mimi mwenyewe moja kwa moja.
Basi kwa machache hayo ambayo tumekuletea kutoka Maendeleo Benki, nadhani kijana mwenzetu utaweza nawe kunufaika na ukajiunga na sisi wa Salasala leo hii ambao tumepata hii semina kwenye hii fursa. Tuchangamkie fursa vijana, bodaboda hizo. Asante kaka.
Asante sana.
Nashukuru, Mungu akubariki, karibu tena.
Asante sana.
Asante. Waambie watazamaji wetu umejifunza nini kupitia semina hii ya leo ambayo imetolewa na Maendeleo Benki.
Semina ya leo ilikuwa nzuri, na kwanza nimejifunza kwanza kwa habari ya Account na umuhimu wa kuwa na akiba, lakini kwa habari ya mikopo, hasa hasa mikopo ya bodaboda imenifurahisha sana. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwa habari ya jinsi ambavyo wana Maendeleo Bank iko kwa ajili ya kusaidia vijana hasa ndani ya kanisa letu kwa ajili ya kuwainua vipato vyao.
Lakini kwa umepata vitu vingi, lakini kunaona kuna upande labda umemiss kidogo, angejazia jazia, labda ungeshiba zaidi.
Kwa kweli mimi naona nyama kila kitu kwa kimejaa, yani hamna ambacho kimepungua, yani kila kitu ni kizuri sana sana tu, labda tuongeze siku kwa ajili ya kufanya hizi semina, yani isiwe labda mara moja kwa mwaka, labda tuongeze siku, pengine tukifanya hata mara 4 mara 5 ndani ya mwaka itakuwa vizuri sana.
Okay, asante sana dada. Anasema tuongeze siku za semina, vijana wana hamu ya maendeleo. Asante sana.